Karibu kwa awamu ya pili, mpenzi mtazamaji, awamu ambayo imesheheni mjadala chungu cha mdahalo, tukiangazia swala la utawala na uongozi bora. Ni takriban miaka 15 tangu taifa la Kenya lilipojipatia katiba mpya, ikiwa ni mwaka 2010. Huu ukiwa tu ni mwanzo na mwamko mpya wenye matumaini makubwa kwa wananchi wa Kenya. Katiba ikatokea na mambo mengine mazuri ambayo yalitokea, mtazamaji. Vilevile pia kukiwa na changamoto nyingi tu ambazo zimekumba taifa kutokana na uteuzi wa katiba hiyo, mtazamaji. Ndani ya chumba ninaye mgeni wa siku ambaye ni Daktari Gitonga Muriithi, mtaalamu wa masuala ya mazungumzo na vilevile pia ni mtaalamu wa masuala ya uhusiano wa kimataifa, wanasema expert in communication and international affairs. Mtazamaji, kwa sasa anahudumia chuo kikuu cha CUEA. Hujambo daktari na karibu.
Sijambo Alan, asante sana. Nashukuru kuwa hapa. Pokea salamu nyingi kutoka Chuo Kikuu cha Katoliki.
Asante, nashukuru.
Asante.
Naam daktari, ni takribani miaka 15 tangu taifa la Kenya lilipopata katiba mpya. Je, katiba hii mpya ilibadilishaje taswira ya Kenya kimataifa?
Kusema kweli Alan, ugatuzi umeweka taifa la Kenya kwenye ramani ya dunia.
Naam.
Na ni kama jaribio la kijasiri. Ile kwa lugha ya Kiingereza tunasema the bravery map. Na huo ujasiri limeweza kuonyesha ugawaji wa mamlaka kwa maeneo linaweza leta maendeleo yanayohusisha wananchi wa kawaida. Na hii imefanya pia mashirika ya maendeleo ama development partners wawe na zile changamoto za kutaka kuleta ule uhusiano mwema katika kuendeleza shughuli za maendeleo katika nchi na katika zile regions za ugatuzi. Kwa hivyo kwa ufupi, imeongeza uwakilishi sana na ubunifu. Ile creativity ya kuhudumia wananchi imepanuka sana. Kwa hivyo naweza sema ugatuzi umebadilisha sura ya Kenya kimataifa kwa jinsi iliyo bora zaidi.
Na mwananchi wa kawaida anaweza kahisi vipi ya kwamba huu ndio uzuri wa ugatuzi?
Mwananchi wa kawaida kusema kweli, shughuli zake za kila siku ndio muhimu. Yeye anataka watoto wake wasome, anataka pia aweze kupata maendeleo ya kawaida. Anataka kama ni nguo awe akinunua nguo mpya baada ya muda mfupi, au akipata zile huduma za kimatibabu na pia mambo ya masomo. Kwa hivyo utapata ugatuzi ndio hatujafikia mahali tunafaa kuwa, lakini kule kugawa uongozi kumeimarisha hizi sehemu ambazo mwananchi wa kawaida anahitaji, na sana sana ni afya na matibabu, masomo na chakula. Hayo mambo matatu muhimu. Naam, Alan.
Naam, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yamedhoofisha na kufanya katiba mpya kuyumba yumba. Ni mambo kama hayapi haya, daktari?
Sasa kuna mambo matano hasa tunafaa kuyaangalia. Jambo la kwanza ni kuongeza uwezo, ama ile kwa lugha ya Kiingereza huwa tunasema ability. So utapata msaada wa kitaalamu kwa kaunti, especially katika ununuzi ama procurement, bado uko na mapengo kadhaa. So unapata procurement saa nyingine haifanywi kwa njia asili. So ukiangalia kwa kina ama kwa msingi bora, ununuzi, upangilizi wa fedha na mipango ya ukaguzi hayafanywi vizuri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuimarisha uwajibikaji. Kaunti nyingi uwajibikaji bado uko na gap. Yeah. Ukaguzi wa papo hapo ama ile tunaitaka audits bado unaonesha fedha na uwajibikaji bado haujafika kiwango.
So utapata mara nyingi fedha zinazotengwa kwa shughuli fulani hazifikii miundo msingi ya wale wanaotaka kutumia hizo pesa. Jambo la tatu ni mageuzi ya kifedha. Mgao wa fedha wenye utabiri wa kulingana na utendaji. Utapata saa nyingine kama ni matibabu, fedha hazifikii wananchi vile inavyotakikana. Jambo lingine ni ufafanuzi wa kisheria. Kutatua migogano ya majukumu. Utapata saa nyingine mifumo ya upatanishi iko na shida. So utapata kaunti zingine mara nyingi migogoro ndio mingi. Hakuna amani, hakuna utulivu, so watu kila saa wanapambana na hali ya usalama. Jambo la mwisho ni uangalizi wa wananchi. So kuongeza ushirikiano wa kiraia. Watu wanaweza ishi vipi pamoja, na kanisa pia ama majumba
Ibada.
yana jukumu kubwa pia la kuleta wananchi pamoja.
Kweli.
Kwa hivyo hayo mambo matano ni muhimu ndio kila raia wa kila kaunti ama kila eneo la ugatuzi liweze kunufaika na mipango yanayoendeleza maendeleo ya kikaunti.
Wadadisi wa kisiasa wanasema kuwa ule mgao wa fedha ambao unapeanwa katika serikali hizi za counties hautoshi, na tunashuhudia tu kila siku ya kuwa baadhi ya magavana wanapelekwa kotini kwamba zile pesa kidogo ambazo wamepewa tayari wanazivuja.
Naam.
Je, kuna haja ya pesa zingine kuongezewa kweli?
Kusema kweli, ukiangalia ripoti za Auditor General kila mara kwa mara, angalau kwa wiki huwa tunaona ripoti zake, hayo malalamishi huwa yanakuja, na huo uwajibikaji ndio muhimu kwa sasa. Kwa hivyo viongozi wetu wako na hiyo changamoto ya kutekeleza wajibu wao wa kuongoza kwa njia iliyo na uwajibikaji. Kama umepewa pesa, ni vizuri uzipeleke kwa ile shughuli iliyopangwa. Otherwise sasa hiyo inakuwa ni ile kwa lugha ya Kiingereza tunaita corruption.
Naam.
Na hilo ndilo jambo kubwa linaloangamiza ugatuzi. Naam.
Naam, kando na ugatuzi, tunafahamu kuwa ugatuzi ni mojawapo tu ya matunda ya katiba mpya. Vile vile kuna idara nyingine nyingi tu ambazo zilibadilishwa kutoka kwa katiba ya kitambo hadi katiba ya kisasa, ikiwemo kwa mfano idara ya mahakama. Kwa maoni yako, je, idara ya mahakama imeleta imani kwa wananchi ukilinganisha na utawala ule katiba ya kitambo?
Kusema kweli, idara ya mahakama imejaribu sana.
Naam.
Kwa sababu utapata kila muundo msingi wa kila kaunti uko na shida zake. So utapata mahakama inashughulika na ile tunasema targeted problems ya kila kaunti. So idara ya mahakama imechangia pakubwa kuimarika kwa haya mabadiliko ya kaunti kulingana na shida na matatizo kila kaunti inayopata.
Naam.
Naam.
Naam, na kuna hili swala la usalama nchi mzima, na tukizungumzia katiba mpya tumesema kwamba ulikuwa ni mwamko mpya na matarajio mapya mengi tu, na jana tu tumeona wakili mmoja akawa amepigwa risasi akafa.
Naam. Naam.
Vile vile pia kuna mbunge yule Ng'ondo Were pia vile vile hapa jijini Nairobi tu alipigwa risasi akafa.
Naam.
Na visa kama hivyo vimekuweko vingi tu. Je, kwa maoni yako unadhani ya kwamba usalama wa wananchi uko katika hali gani?
Kusema kweli Alan, usalama wa wananchi uko na changamoto kama tunavyoongea saizi. Hata juzi tuliona Nairobi kukiwa na hali tetesi ya usalama na sehemu kadhaa zilisemekana, na pia wakuu wa polisi waliweza kutoa habari kila siku kuonyesha zile bidii wanazofanya. Lakini matukio haya yanaletwa sana sana juu ya ukosefu wa ajira. Kwa hivyo utapata serikali iko na changamoto kubwa ya kutafutia vijana ajira. Kwa mfano, kila mwaka Zaidi ya tutasema takriban 30,000 na wanatoka kwa vyuo vikuu katikati ya miaka 20 hadi 24 na ajira hakuna. Na hawa ni watu walio na kipawa, wamesoma. Je, watafanyaje? Kwa hivyo insecurity kubwa inaletwa kwa sababu ya kukosa kazi ama ajira. Na pia insecurity si physical peke yake. Ukienda kwa mitandao sahii digitally, utapata kila siku usalama mtandaoni shida ni kubwa. Ukikaa vibaya kidogo hivi utapata benki yako imesafishwa. Juzi tulikuwa hapa tuliona, nafikiri pia mliiweka kwa taarifa zenu, kuna kijana alifuja pesa kutoka kwa akaunti za benki za watu kabisa, mwanafunzi yule.
Msomi, mwanafunzi yule.
So insecurity inaletwa na hiyo kukosa ajira, na pia unajua kukosa ajira inaongeza umaskini. Lakini sasa utaambiwa, Mswahili hukuambia usife njaa kama una namna. Kwa hivyo itabidi ujitafutie. Na viongozi wetu pia wako na, hata leo umeona kwa habari mambo mingi, hata kuna governor fulani hapo, hizi vyombo gushi vinaletwa sababu ya huu ukora wote, ni watu wanatafuta zaidi rasilimali za kusurvive kwa maisha na vile yamekuwa magumu kwa kila siku.
Naam, umeeleza vyema daktari.
Naam. Asante.
Kuna hili swala la nidhamu miongoni mwa viongozi ambao wanatazamwa na kizazi kichanga, kizazi ambacho kina matamanio ya kuongoza taifa siku zijazo, lakini unapata kuwa viongozi hao kidogo wanapungukiwa na hekima kimatamshi na pia vile vile mienendo zao. Je, unadhani ni kipi ambacho kinachangia nidhamu ya viongozi kuwa ya kiwango cha chini?
Kusema kweli, Alan, hilo ni jambo tetesi, lakini uongozi pia unahitaji vile kwa Kiingereza tunasema wisdom. Yeah? Na viongozi wetu wengi pia wanakosa hiyo wisdom, na nyingi ni juu ya tamaa. Na ushauri wangu mkubwa, kwa sababu ukienda kama nchi za ng'ambo, kuna ile tunaitaga collective responsibility ya viongozi. Ukiangalia kaunti zetu nyingi, viongozi tofauti pia wako na majukumu yao, lakini wengi hawatekelezi. Kwa sababu utapata wengi wanatafuta pesa za kampeni, hizi uchaguzi ujao. Kuna wengine wanataka kujitajirisha haraka sababu wanajua pengine miaka ijayo hawatakuwa uongozini, lakini hilo sio jambo hasa waliwekwa pale. Waliwekwa pale kuimarisha maisha ya Mkenya wa kawaida. So wana jukumu kubwa la kujikomboa. Na siku kama leo ukiangalia magazeti leo alikuwa anaangazia miaka 3 ya rais wetu.
Naam.
Na matumaini ni makubwa, bado Wakenya hawajapoteza matumaini. Na pia viongozi wetu wanazidi kutuambia wako na ile bidii ya kubadilisha na kuwapatia matumaini wa Kenya kulingana na zile ahadi walifanya. So ombi langu na ushauri wangu kwa viongozi wetu ni yale matendo walioahidi wa Kenya, wajaribu vile wataweza angalau wafikishe hata kama ni 80%, na Wakenya watawashukuru kwa sababu maisha yatazidi kuwa na matumaini. Hata kanisa Katoliki kuna hii Jubilee inasema Pilgrims of Hope. Sote tunaishi kwa matumaini, na ni muhimu kwa viongozi wachukue hilo jukumu la kuwajibika na kutoa ile ahadi walioahidi wa Kenya kwa watawasaidia kuimarisha maisha yao katika kila hali ya usalama, ya mambo ya health, mambo ya hiyo 360 yote ya maisha ya Mkenya wa kawaida.
Naam, daktari. Umezungumzia swala la imani na dini. Je, nafasi ya dini ama tunaita ecumenism ni ipi katika masuala ya utawala na uongozi bora wa taifa?
Naam. Asante Alan. Taasisi ya kidini ni nguzo kubwa katika maisha yetu, na kuna dini tofauti tofauti, na ukiangalia dini inaweza kusaidia kukuza uongozi. Sababu ya hii ni ukiangalia migogoro mingi inayofanyika, dini pia inaingilia hapo, kama ni kanisa, kama ni dini za Kiislamu, lazima kila mgogoro liko na changamoto ya dini kuingilia kusaidia kutatua. Kwa hivyo lazima tusaidie kama raia kuunga mkono mipangilio ya kidini na makundi yote ya kidini, ushirikiano wao katika kufanya kazi pia na serikali. Sababu utapata kama kila siku, kila Jumapili watu wako makanisani, watu wako misikitini, na mambo yanayotajwa hapo sana sana ni mambo ya ubinafsi. Je, mtajiendeleza aje kudumisha amani na utangamano katika maisha ya kila siku? Hata mambo tunaongea kiusalama, kama tungeweza kuungana na dini kama taasisi ya kwa kukosa neno asili, acha niseme ni taasisi ya kivyake. Ni muhimu pia kila raia ajukumike kufanya kazi na taasisi za kidini ili ku make sure that utangamano kwa huo mpango wa kuimarisha maisha ya kila siku na uwajibikaji umeimarika.
Naam, maana utasema kwamba dini vile vile imechangia pakubwa sana, ikiwemo ujenzi wa masuala ya afya kama vile hospitali, pamoja na vile vile ni nguzo ya elimu. Kwa mfano, kanisa Katoliki ina asilimia karibia 30 ya shule ambazo zipo hapa nchini sawia na taasisi za afya.
Nguzo ya elimu.
Na mtazamaji, kumbuka ya kuwa tunaangazia swala la utawala na uongozi bora, na ndani ya chumba hiki tunaye mgeni wetu ambaye ni Daktari Gitonga Muriithi, mtaalamu wa masuala ya mazungumzo na vile vile pia ni mtaalamu wa masuala ya uhusiano wa kimataifa. Daktari, tukizamia katika swala la elimu, katika vyombo vya habari wakati mwingi sana tunatangaza mgomo wa wahadhiri au vyuo vikuu.
Naam.
Je, ni tatizo lipi ambalo linakumba vyuo vikuu hapa nchini?
Kusema kweli, changamoto za vyuo vikuu sana sana ni ukosefu wa usawa. Alafu pia kuna ile sehemu ya fedha ama ile tunaitaga funding.
Naam.
Fedha ni muundo mbinu sana kwa elimu ya juu, na utapata vitu kama uhaba wa wahadhiri. Utapata wengi wakimaliza wanataka kwenda nchi za ng'ambo, sababu pia malipo ama ile tunasema compensation hapa nchini saa nyingine huwa haileti. Kwa habari zetu leo nimeona mgomo wa Moi umesitishwa, lakini bado kutakuwa na ile, je, tuliokubaliana nayo leo yametekelezwa? Na shida kubwa pale ni ya pesa. Kwa hivyo hii hali ya fedha lazima ishughulikiwe na ishughulikiwe kwa mpango ulio na ujasiri. Alafu utapata ajira inaingilia mambo kama ya utafiti ama research. Nchi inazidi kusonga. Sasa hivi tuna mambo ya wanaitaga AI kwa lugha ya Kiingereza, na inahitaji support kubwa kwa hali ya gharama na hali ya kifedha pia. Kwa hivyo overall mambo ya funding ya higher education ndio inaleta changamoto kubwa, na utapata vyuo vikuu especially venye vinapata support pia kutoka kwa serikali, bado kuna hiyo gap ama kuna hilo pengo la ufadhili.
Ufadhili ukitengezwa, mambo yatazidi kuimarika katika vyuo vikuu vyetu vya nchi.
Naam daktari, na mwelekezi wangu ananiarifu kuwa muda wangu umeyoma na unakaribia ukingoni mtazamaji.
Asante.
Naam, jambo la mwisho kwa dakika kama moja hivi daktari.
Naam.
Naam.
So kauli yangu ya haraka, Bwana Alan na watazamaji, ugatuzi ulileta mamlaka kwa wananchi. So lakini mamlaka bila uwezo na uwajibikaji hauna kazi. So yangu ni kuwasuluhisha na kuwaomba na kuwasihi viongozi wetu pamoja na wananchi wazidi kutia bidii kwa sehemu za uwajibikaji na ile responsibility ya ku make sure that maisha yetu yanazidi kuimarika kwa hali iliyo na msingi kwa ubora pia wa vizazi vijavyo. Asante.
Naam daktari, asante kwa kutenga muda wako na kuja kuzungumza pamoja na wasikilizaji wetu. Naam. Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa awamu ya pili ya Chungu cha Mdahalo. Tumekuwa tukiangazia swala nzima la utawala na uongozi bora, sio tu bora uongozi, bali uongozi bora. Kenya ikikamilisha miaka 15 baada ya kujipatia katiba mpya. Tumefika ukingoni mwa taarifa zetu kwa ujumla. Nimekuwa wako Alan Andiva kwa niaba ya kikosi na kutakia usiku mwanana. Asante daktari.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.